Mitandao hii kwa faida ya jamii ili iweze kuleta tija inayokusudiwa, siyo matumizi yale ya ovyo ya mitandao ambayo wakati mwingine hutumiwa vibaya na kupelekea athari kubwa kwa jamii yetu. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha kuwa ili tuweze kufikia mafanikio tunayotaraji katika utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao, hatua na jitihada za dhati zinatakiwa kuchukuliwa ili kutatua changamoto hizi. Moja ya hatua hizo ni kujenga msingi mkubwa wa utekelezaji wa serikali mtandao kwa ajili ya kuhakikisha matokeo yanayotarajiwa yanapatikana kwa haraka. Katika muda wa siku tatu za uwepo wenu hapa, mmejadiliana pamoja kwa kina juu ya changamoto mbalimbali zinazokwamisha utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao. Miongoni mwa changamoto mlizobaini ni mifumo ya TEHAMA kutowasiliana na kuendelea kuwapo kwa udurufu wa mifumo. Nafurahia kuwa changamoto hizi zimebainishwa na nyinyi wenyewe ambao ni wahusika muhimu katika utekelezaji wa sheria ya serikali mtandao na kanuni zake. Niseme kuwa suluhu ya changamoto hizi na mengineyo mlizojadili katika kikao hiki ni kuziwekea maazimio, na sasa ni jukumu la kila mmoja wetu kupitia taasisi zetu kuziweka katika mipango ya taasisi husika ili zitatuliwe na kwa ajili ya kukuza na kuimarisha jitihada za serikali mtandao ili zisaidie katika kuboresha utendaji wa kazi katika taasisi zetu na utoaji wa huduma kwa wananchi, hivyo kupelekea kufikia azma ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwa na serikali ya kidijitali.
Tunao mfumo ujulikanao kwa jina la NeST, ni mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kwa njia ya electronics. Ni mfumo ambao umeongeza uwazi, ufanisi, ushindani katika ununuzi wa umma, lakini vile vile umetatua changamoto nyingi sana ambazo zilibainika kwenye mifumo ambayo tulikuwa tunaitumia huko nyuma. Kwa mfumo huu ni mfumo rafiki, na mpaka hivi sasa tayari wazabuni takriban 14,000 wamejisajili kwenye mfumo huu, na tuna taasisi takriban 1124 taasisi nunuzi zimeanza kutumia mfumo huu, na katika mfumo huu tayari serikali imetenga zaidi ya trilioni 23 kwa ajili ya kuwawezesha wazabuni kushiriki katika zabuni za umma, na mpaka sasa zaidi ya trilioni 1.6 tayari zimeshatolewa kwa wazabuni walioshinda tuzo mbalimbali za zabuni. Kwa umuhimu wa mfumo huu, umerahisisha sana kwenye utangazaji wa zabuni, umerahisisha zaidi kwa wazabuni kuweza kushiriki kwenye zabuni mbalimbali ambazo zimetangazwa, na kwa uzoefu tulioupata tangu mfumo uanze kutumika, inamchukua mzabuni si zaidi ya dakika 30 kuweza kuwasilisha zabuni yake, tofauti na mifumo ambayo tulikuwa nayo nyuma. Kwa hiyo utaona kwamba ufanisi umeongezeka na muda vile vile wa kuona zabuni, kuchakata zabuni na kupata taarifa mbalimbali zitokanazo na zabuni ambazo zimechakatwa kwenye mfumo huu, ule muda umepunguzwa kwa kiasi kikubwa sana.
PPRA kwa kuzingatia maoni ambayo tulikuwa tumeyatoa sisi wadau, wakaja na mfumo ambao wa NeST, ambao ni mfumo ambao kwa sasa hivi umeongeza uwazi. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa havipo kwenye mfumo ule wa TANEPS na sasa hivi vimeboreshwa kwenye mfumo wa NeST, na sasa hivi wazabuni wote wanapata nafasi sawa kwa ajili ya kuingia kwenye ushindani wa zabuni. Kwa hiyo kwa sasa hivi mzabuni yeyote ambaye amejisajili kwenye mfumo wa NeST anapata haki sawa, fursa sawa na wazabuni wengine bila kuangalia kwamba ni mzabuni mkubwa au mzabuni mdogo. Kwa hiyo tunaomba wazabuni wote wajisajili kwenye mfumo wa NeST ili waweze kupata fursa ya kuomba zabuni za serikali ambazo zinatangazwa kupitia mfumo wa NeST.
Serikali imetusisitiza kweli kutumia huu mfumo kwa sababu tunajua asilimia 75 ya matumizi ya serikali ni manunuzi. Kwa hiyo sasa tunapotumia huu manunuzi, kwanza kuna value for money. Tunahakikisha vitu tunavyovinunua ni sawa, na vina thamani sawa na vinavyohitajika. Lakini pia kwa serikali itusaidia kusave money kwa sababu mambo ya rushwa pia yanapungua. Kwa hiyo inatusaidia kwetu katika manunuzi yetu kufanya vitu sahihi kama sheria zetu za manunuzi zinavyotuhitaji.